Hatua ya pili ya kwenye jinsi ya kutengeneza katuni ni tutadili na kutengeneza nywele za modo wetu hapa. Utabonyeza pen tool, utaanza ku select object wetu, kukata eneo la nywele. Utakuja mpaka hapa, utakuja hapa, utatengeneza curve hapa, utatengeneza curve, utakuja hapa, kuja hapa pia, utakata sikio hapa, chini ya sikio, utashusha arrow key zako. Zungusha, utahakikisha ile yako ipo active na ume select, uta right click, uta make selection pia, utabonyeza control J, utainame hapa kama utakuwa ili usisahau, utaiduplicate tena na tena. Hii hapa tunashauriwa kuizima ili tunafanya kama ni ili usije ukija kuzikosea hii hapa iwe kama backup yako yani. Hapa ukiwa layer juu na hold control U, bonyeza shortcut control U, unaweza kuweka kwenye lightness mpaka black, control U mpaka black hapo hivyo. Ambao layer ya chini utakuja uta select, utakuja kwenye filter, filter gallery, utachagua note paper, utahakikisha image balance ya 50, sogeza mpaka mwisho 25, okay. Utachange hapo blending mode yetu kwenda kwenye multiply, utaizima. Utakuja kwenye layer juu, utapunguza opacity kidogo ili uweze kuona modo yetu style aliyoinyoa imepungua mpaka kwa asilimia gani. Utakuja hapo kwenye utachagua eraser tool yako ambayo shortcut yake ni E, eraser tool. Utakuja hapa utachagua soft round eraser tool, utachagua, utapunguza kidogo opacity, utachagua labda 50 hivyo, punguza ukubwa kidogo, tafuta. Ukija kuiwasha layer yetu kuwepo kwenye round. Aha. Hapo utakuwa tayari ushajua jinsi ya kutengeneza nywele.